Tunaanza na taarifa huko nchini Uganda ambapo maafisa wa usalama wa nchi hiyo wanawasaka wafungwa 219 waliotoroka jela katika mkoa wa Karamoja Jumatano mchana. Kabla ya kukimbilia katika maeneo jirani yenye misitu, wafungwa walivamia kitengo cha kuhifadhi silaha na kuiba bunduki 15 aina ya AK-47 pamoja na risasi. Wafungwa walivua nguo zao za rangi ya manjano ili kuepuka kuonekana kirahisi. Walimshinda nguvu msimamizi wa zamu wakati wakivunja kitengo hicho karibu na jeshi la Moroto kaskazini mwa nchi. Maafisa wa usalama waliwaua wafungwa wawili wakati wa operesheni, msemaji wa jeshi amesema hivi leo. Brigedia Flavia Byekwaso alisema waliotoroka kwa wingi walikuwa wahalifu wakubwa wakiwemo wauaji, wezi na wabakaji. Ametangaza operesheni kubwa zinafanyika kuwasaka wafungwa hao. Ingawa wafungwa hao walikuwa na silaha na walitoka wakati wa giza, Byekwaso ana matumaini kwamba watapatikana. Msemaji huyo ameonya kwamba wafungwa waliotorokea kwenye viunga vya watu wachache katika maeneo ya milima Moroto wanaweza kuvamia nyumba za wenyeji ili kuiba nguo. Hili ni tukio la tatu kuvunja jela nchini Uganda tangu janga la virusi vya korona lilipoanza, kukiwa na wafungwa wengi waliohofia mlipuko huo ndani ya jela walizo.